Ninamshukuru Mungu, mashindano haya yamekwenda vizuri na timu kutoka maeneo manne tofauti yaliweza kufika katika hatua ya nusu fainali, na leo fainali imekwenda Temeke, maana ilikuwa sasa Temeke na Ilala. Kwa hiyo Temeke wamefanikiwa kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza. Changamoto ambayo nimepata kwenye mashindano haya au tumepata katika mashindano haya ni vilabu vingi ambavyo vimeshiriki ni kutokuwa na ufahamu wa jinsi ya kuweza kushiriki mashindano ya mchangani kama haya. Watu wamezoea kufanya masuala fulani ya fujo na vitu vingine, lakini jinsi tunavyozidi kwenda naona wanazidi kubadilika, kujifunza. Hatukutegemea timu hizi mbili za leo kufanya hichi ambacho wamekifanya. Ni fainali ambayo kwa kweli hatukitegemea kabisa. Ndio timu ambazo zilikuwa zinaogopeka kuwa na changamoto ya fujo, lakini leo zimecheza na zimeonyesha kabisa kwamba zimejifunza kitu kupitia katika mashindano haya.
Actually nimefurahi kwa sababu lengo ambalo tulikuwa tumekusudia ndilo ambalo limetimia. Kile ambacho tulitaka kufanya kimetimia na tumemaliza kwa amani. Tulianza vizuri, tumemaliza vizuri. Kwa hiyo nawapongeza Fleb, waliandaa mtiririko wote umeenda kama ambavyo walipanga na tumemaliza kwa amani. Hiyo ndio furaha yangu ya kwanza. Jambo la pili, lengo tulisema tunataka kukuza vipaji na kusapoti watu ambao wana vipaji kutoka chini, kitu ambacho ndicho naona kinafanyika. Kwa hiyo nahisi ni mwanzo, tutaendelea kutia nguvu tena na tena. Mashindano yanayokuja tumeshajifunza baadhi ya vitu, tutafanya, tutaboresha, naamini yatakuwa bora kuliko haya.
Kusema kweli, kwanza nianze kwa kuwapongeza waandaaji Frebu Cup kwa yale ambao wameyafanya ni mafanikio, na ukitaka kuona mafanikio angalia umati wa watu walivyojaa. Watu wanapenda mpira, na sisi kama wadau wakubwa wa mpira katika wilaya au Dar es Salaam tunatakiwa tusapoti watu ambao wanatusaidia kama hivi, kwa sababu sisi hatuwezi kufanya mashindano kila wakati. Tunapata wadau kama hao ambao wanafanya mashindano yanafuata taratibu zote, amani na utulivu, burudani, basi itakuwa tuwasapoti. Kwa hiyo sisi kama watawala wa mpira tunawasapoti, lakini pia tunawaomba wale ambao wadau mbalimbali wasiache kudhamini mashindano kama haya, kwa sababu hawa ndio wanaibua vipaji. Kuna vipaji tumeviona hapa, vipaji ambavyo vinatakiwa viendelezwe. Kwa hiyo mimi ikiwa ni mwenyekiti wa IDFA nawapongeza mabingwa na wameleta changamoto, lakini pia nawapongeza timu zote ambazo 16 zilizoshiriki kuonyesha utulivu, kwa sababu mashindano yamefanyika kwa amani na utulivu.